Si ndio sehemu takatifu?
Mbona mnawatoa?
Tunawatoa kwa sababu wastahili kuwa katika mwili wa mwanadamu?
Pale walipo si ndio nyumbani?
Hapana, wamevamia tu.
Eh? Pale kanisani
No, wapo katika mwili wa mwanadamu.
2:11 Ufunuo. Pale ndio home. Mnafanya makosa sana. Wale jamaa inatakiwa muache pale. Pale ndio home. Sasa mkiwatoa, ndio maana kila Jumapili mna kazi ya kuwatoa. Mnawatoa, mnawarudisha. Mkitoka wanarudi, kwa sababu pale ndio nyumbani. Yaani wewe ungesema majini wengi wana majina ya Kiislamu mnapowatoa msikitini, hapo tungejitetea. Kumbe mnawatoa kanisani. 2:11 Ufunuo, haraka haraka.
Nimefika mwalimu.
Wewe fika maeneo hayo, nataka kuachia mic.
Ufunuo wa Yohana 2:11, kitabu kisichokuwa na bismillah.
Wewe sitaki niumize kifua, twende.
Nasema kama ilivyoandikwa.
Aha.
Inasema
Ndio. Aha.
yeye aliye na sikio, aliye na sikio na asikie neno hili.
Ndio. Naam. Aha. Mpe sasa. Kaka, sikio unalo wewe?
Niko na sikio kabisa,
Tena Mungu amekupa mawili.
mawili kabisa, yanasikia kabisa,
Yote yako sawa? Yanasikia vizuri. Mungu anasema aliye na sikio afanyeje?
nasikia.
Sasa leo usiposikia, sijui utasikia wapi. Mpe huyo. Endelea. Aha.
Inasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo
Nini? Ndio. Aha. Roho.
Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Mpe sasa. Hayo maneno yanatakiwa yasikilizwe. Roho anaambia misikiti ama makanisa.
Makanisa
Yakitajwa makanisa ni mengi ama ni moja?
mengi
Yakiwa mengi, la kwako liko nje ama ndani?
siliko ndani,
Liko ndani. Maliza. Ehe. Twende wewe.
Namalizia patamu hapo.
Wewe maliza hivyo hivyo, twende.
Ninasoma, inasema, inamalizia kwa kusema
Ndio. Ehe. Yeye.
yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti.
Ndio. Ya pili. Teremka.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ndio. Fanyeje? Wapatie habari nao waipate hao. Teremka.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali.
Haya. Ndio. Ukatao.
Inaendelea kusema wenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
Ndio. Ehe. Tunapajua upanga mahali umefichwa.
na pajua ukaapo,
Anapajua mahali umefichwa upanga.
ndipo penye kiti cha enzi, ndipo penye kiti cha enzi, ndipo penye kiti cha enzi
Cha nani? Cha nani? Hapo sema pole pole.
cha Shetani.
Mpe sasa.
Anayo mwalimu.
Watu wanatoa nini kanisani Jumapili?
wanatoa mapepo.
Kumbe penye kiti cha huyo shetani ni wapi? Kwa mujibu wa andiko hili. Hey, kwa mara ya kwanza tangia amezaliwa hajawahi kukutana na andiko la hili. Sasa mnaposema pepo toka, wanakuwa pale mlangoni, mkitoka wanaingia. Mbona wapigwe na baridi la mwezi wa sita wakati pale ndio nyumbani? Msiwatoe, wacheni wakae. Swali lingine. Ayo, swali lingine haraka haraka, nataka leo ni relax. Yupo kidume hapa anataka kusimama. Twende swali, una swali lingine?
Maswali niko naye mengi sana.
Wewe mwaga moja la lingine.
Ni sawa.
Haya. Waislamu takbir. Hivi tukae majumbani tu baada ya swala tukae tuitishe juisi na vitu vingine. Kuna ummati Muhammad uko nje. Hawa wanaambiwa makanisani kwamba mapepo wengi ni Waislamu. Wanataja majina ya Kiislamu kanisa. Lakini leo wamegundua kwamba wanapowatoa kule wanafanya makosa kwa sababu pale ndio homo.
Shehe,
Aha.
mimi nataka nikukasirishe,
Haya, kasirisha tu. Mimi huwa sina hasira.
lakini sio utani wa ngumi.
Mimi najua.
Ni sawa.
Haya.
Muhammad ni nani?
Muhammad ni nani?
Swali moja tu.
Muhammad yaani utakuja saa hii ama utakuja saa moja kasoro? Haya bana, mimi napumzika leo. Kijana wapo. Sisi unajua ndevu sasa unaziona utu uzima tena. Wacha tuwape damu changa. Msikilize akujibu. Bwana anauliza. Anajua neno Muhammad, Muhammad ni nani huyu?
Anasema
Ngoja kwanza kabla hujazungumza shehe. Asalamu alaykum.
Wa salam.
Okay. Nimekusalimia vile utakavyonielewa.
Haya.
Mimi namjua Yesu kama mwana wa Mungu aliyekuja duniani pasipo tendo wala mwanamke kuingiliwa na mwanaume.
Aha. Ndiyo. Sahihi.
So ni mwana wa Mungu.
Ndiyo kwa imani.
Alikufa na akafufuka, na toka mwanzo alikuwepo, akakuja kututhibitishia kuwa yupo. Sasa wewe ukisimama hapo, nielezee Muhammad alizaliwa wapi? Baba yake ni nani? Alipokufa alifufuka? Na kama hajafufuka, tuombee wokovu shehe.
Aya, assalamu alaikum Waislamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Rafiki yangu Godfrey, umeuliza swali nzuri sana, na mimi nataka kama ulivyouliza twende step by step kwa hayo maswali mpaka unielewe. Kwanza nikupongeze, mpatie maiki. Kwanza nikupongeze, maneno umeyazungumza mazuri sana, yaani ni sawasawa na mtu ametengeneza juisi nzuri ya baridi, alafu akachukua maji kidogo akaweka, huwezi kukunywa, umeharibu. Umeona? Yesu kuzaliwa akiwa bila baba, uko sawa kabisa, hiyo ni juisi nzuri, lakini uliposema amekufa akafufuka, umeweka mavi. Umeona? Hiyo ndio shida. Tunaanza kwa Yesu kuwa mwana wa Mungu, kisha tunaenda kwa kufa na kufufuka, alafu sasa tunaingia kwa kidume. Alafu usiseme tu Muhammad, sema Mtume Muhammad. Maana ukiuliza Muhammad ni nani, hata mimi Muhammad nakwambia mimi ndo Muhammad. Kwa hivyo mtaje kwa heshima kama vile sisi tunamtaja Bwana Yesu kwa heshima, kwa sababu wale ni wakubwa, ni manabii watukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bwana Godfrey, kitu cha kwanza ambacho umekiharibu kwenye juisi yetu ya leo, umesema Yesu unamfahamu kama mwana wa nani? Ongea kwenye kipaza sauti.
Mwana wa Mungu
Asante sana. Kwa hivyo wewe hapo ulipo hauna shaka kwamba Yesu baba yake ni nani,
ni Mungu.
na hauna shaka Yesu mama yake ni nani?
Mariamu,
Mariamu. Asante sana. Yesu akitembea leo akutane na Mungu atamuita baba, si ni kweli?
hata mimi namuita baba.
Sawa, tuko kwa Yesu, achana yako, tutabili na yako hapa Garissa. Tunaongelea Yesu, sawa eh? Usichange mada. Yesu leo akitembea akutane na Mungu atamuita nani?
Baba,
Yesu akitembea akutane na Mariamu atamuita nani?
mama.
Mariamu na Mungu wakikutana wataitanaje? Sweetie, baby ama?
Hapana,
Si ni baba na mama wamemzaa mtoto anaitwa Yesu.
hapana,
Wewe una baba?
niko na baba, niko na mama,
Uko na mama? Baba yako na mama yako wakikutana wanaitanaje?
au ni bebi. Lakini shehe, nataka uelewe kitu eh?
Na mi ndo nataka unielewe, wewe ndo umeniuliza swali, sijamaliza kujibu. Mi nielewe kwa nini Waislamu tunakataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa nini? Ndio nakuelezea. Sijafungua Biblia wala Qur'an. Nakuelezea kwanza kwa sababu tumepewa akili na Mungu, sawa? Lazima tutumie vizuri. Ukisoma Mithali, itumie akili ipasavyo, Mungu anakwambia. Na ukitaka kutegemea, tegemea andiko la Mungu. Sasa kwanza tunatumia akili vizuri, kisha tuchambue vitabu vinasemaje. Leo Biblia na Qur'ani ikisema Yesu ni mwana wa Mungu, tunaenda kanisani na wewe. Na kupatia garanti. Vasi moja tu niseme Yesu ni mtoto wa Mungu, itoke verse clear kutoka kwa Mungu au kutoka kwa Yesu mwenyewe. Wewe jiseme Yesu aseme mimi mtoto wa Mungu, lakini nakuonyesha Yesu kwa Biblia anasema yeye ni mtoto wa nani? Uko tayari kukubaliana naye? Uko tayari eh? Uko tayari?
Niko tayari shehe.
Mimi naenda mara moja kwa watu hawa wawili ambao wewe kwa imani yako hawasemi uongo. Mtu wa kwanza tunaenda kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anadanganya?
Adanganya.
Mpe huyo 7:55 Matendo ya Mitume, safiri. 55.
7:55 Matendo ya Mtume.
Ndiyo.
Niko hapo 7:55 mwalimu.
Ehe.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ndiyo. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu haongei uongo, anaongea ukweli. Endelea.
akakaza macho yake
Akakaza macho yake.
akitazama mbinguni.
Mpe. Tunaambiwa akiwa na Roho Mtakatifu aliangalia wapi? Ongea kwa maiki.
Mbinguni, shehe.
Yesu ako wapi sasa hivi?
Ako mbinguni.
Aya, sikiza. Endelea.
Inaendelea kusema akaona utukufu wa Mungu
Ndiyo. Kwanza akaona utukufu wa Mungu mbinguni. Endelea.
na
Na Yesu.
Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Endelea. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana
na mwana wa Adamu,
hapana, mwana wa Mungu.
na mwana wa Adamu.
Msomaji unasoma vibaya. Mwana wa Mungu.
Ngoja nisaidie, hebu angalia kidogo bro hapa ni
Hebu mpe mic. Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Nikupe kalamu uandike Mungu hapa, ama tukubali vile iko? Nakuuliza swali, tukubaliane, huyu Roho Mtakatifu amemuona Yesu akasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Adam ni Mungu. Hiyo ya kwanza. Twende kwa Yesu mwenyewe baba. Kitabu cha Mathayo 26:62.
26.
62. Ndio maana Bwana Geoffrey nilipoanza nikasema umetengeneza juisi safi nzuri, alafu kachukua maji kidogo tu kaweka. Watu wote wameona hiyo ni mavi, hawezi kukunywa. Duka yako watu wanatoroka. Ehe.
Nimefika mwalimu.
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 26:62.
Ehe.
Niko hapa, inasema, kisha kuhani mkuu
Naam. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Bwana Yesu, kwa nini wewe hujibu neno?
akasimama akamwambia, hujibu neno? Inasema hawa wanakushuhudia nini?
Ndiyo. Huyu Geoffrey ako hapa Garissa anakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akarudia tena akamwambia, na kuapisha.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ni nani?
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mwana mpe. Nani anaulizwa swali?
Kristo.
Yesu anaulizwa swali. Usiseme Kristo. Kwanza hata jina Kristo Yesu alikataa, hiyo nitakupatia baadaye. Acha tuende kwenye Yesu, sawa? Hufai kumuita Yesu Kristo kabisa. Unafaa kumuita Yesu Muislamu. Yesu alikataa kwenye Biblia, hiyo tunaenda baadaye, sawa? Sasa tumalizane na hili. Anayeulizwa swali ni nani?
Yesu.
Yesu ni muongo?
Si mwongo.
Ameulizwaje?
Kama yeye ni mwana wa Mungu,
Kama yeye ni mwana wa Mungu. Sikiliza majibu ya Yesu, endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, ngoja, ashaanza kupigiwa simu na pasta wake, acha apewe basi, ngoja kidogo amalize simu.
wewe Bwana mwalimu patamu,
Utapenda leo. Twende vitu.
hata yeye mwenyewe amekata ya simu.
Yaani yeye hajajua tu, hii inaitwa kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya almaarufu funga kanisa. Ndio kazi yetu.
Asante.
Tunaenda Kenya nzima tunafunga makanisa yote, tunapiga Ehe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
wewe umesema,
wewe peke yako Geoffrey ndio unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wote ndio unasema hivyo. Lakini
lakini nawaambieni tangu sasa
ehe, tangu leo Bwana Geoffrey katika nchi ya Kenya, Garissa Town, tangu leo ujue ya kwamba mwana
mtamuona mwana wa Adamu.
mpe. Kuanzia leo tunajua kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sio mwana wa nani? Hapo huwezi kujibu. Yesu ameulizwa swali, akaulizwa, je, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema hapana, yeye ni mwana wa
Hebu rudia.
Haleluya.
Nimekuambia patamu mwalimu.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni,
Safi. Ndiyo. Lakini mimi Yesu nawapatia majibu yangu leo.
tangu sasa, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Tangu leo. Safi. Mpe. Maswali aliyoulizwa Yesu aliulizwaje?
Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Hiyo sio swali aliulizwa, ushasahau. Kuna profesa moja wa Christianity theology kule Marekani akasema, for you to be a good Christian you must be totally confused. Nimekuuliza swali ni gani, sijakwambia jibu ni gani. Swali aliyeulizwa Yesu ni ipi? Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi unatembea na Yesu wapi?
Mimi
Unaenda kula githeri, Yesu akuli githeri kama zako.
mwalimu, imekuwa moto, acha nimrudie na andiko.
Aya, rudia mwanzo mpaka mwisho.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, safi
hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
safi,
Lakini Yesu akanyamaza.
safi, ndiyo,
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie, utuambie kama wewe ndiye Yesu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
utuambie kama Aya, mpe. Ameulizwa swali gani?
Kama yeye ni mwana wa Mungu.
Na wewe umekaa hapo unasema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Aya, Yesu maliza. Mimi leo nakupiganisha na Yesu wako. Ujue utaenda wapi?
Jofu na Yesu nani mkweli? Inamalizia kwa kusema mwalimu, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia,
Idrisa ananiambia bwana, muhurumie huyu, usimpeleke. Aya, acha tuende polepole. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, wewe umesema,
wewe nyinyi ndio mnasema tu kwamba Yesu mwana wa Mungu, endelee.
lakini nawaambieni,
Lakini nawaambieni Geoffrey, tangu sasa wa nani?
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Yesu amejibu hajajibu?
Amejibu.
Majibu yake ni ya kweli, ni ya uongo?
Ni ya kweli.
Na kama ni ya kweli, tunafaa kukubali tukatae? Mike inafanya hapo?
Inafanya kazi lakini ngoja.
Kama ni kweli tukatae ama tukubali?
Ngoja shehe nikuulize. Ngoja nikuulize.
Auliza.
Sawa? Kuna mahali umenichanganya lakini hiyo kitabu naenda kurudia. Nitaisoma vizuri.
Nikuongeze nyingine ndio upate nyingi za kusoma.
Unaweza ukaniongeza tena hiyo nimpe lakini.
1:49 Yohana. Ziko nyingi tu, takuongeza.
1:49.
Wakristo ni wazuri sana. Shida ya Wakristo ni moja tu, hawasomi Biblia. Laiti wewe Geoffrey, mimi nakupatia zawadi, hata usisilimu kwa kutufurahisha sisi. Chukua maandiko ambayo nitakupatia kwa siku ya leo, nenda nyumbani kasome vizuri. Soma kwa kutokuwa shabiki, soma kwa kutafuta ukweli, sawa? Soma tu peke yako. Haki ya Mungu na kuapia, utachukua rungu uende msikitini pale uambie nisilimisheni ama niwapige, kwa sababu ndiyo haki, huwezi kuepuka. Ukristo historia yake ukitaka nikupatie ilivyoanzia. Kwanza Yesu habari ya Ukristo hana, hajui ni nini wala imetokea, hana habari hiyo. Biblia haijui Ukristo kabisa. Biblia inajua Uislamu tu. Biblia haijui Biblia, Biblia inajua Qur'ani. Ushawahi kuona Qur'ani ndani ya Biblia? Biblia inatambua kila kitu kuhusiana na Uislamu. Haina habari kuna watu wanaitwa Wakristo. Ilianza kama vuguvugu, chama. Just Google. Enda tu kwenye Google, andika neno History of Missionaries. Hao ndo walileta Ukristo. Missionary ilikuwa ni nini? Missionary ilikuwa ni kikundi tu kama vile Mungiki kwa ajili ya kufanya watu lazima wafuatane na wao. Soma kwenye Google, sio mimi nimeandika, ishaandika. Ndio utajua kumbe hii kitu yote ni siasa tu iliyokuja duniani. Lakini dini aliyokuwa na Yesu na aliyoiacha Yesu ni dini ya Allah ambayo ni Uislamu, wala sio Ukristo. Leo mtandao uko kila mahali.
Mapasta wakubwa wengi wanasema Jesus was never a Christian but he was a Muslim. Twende vitu.
Inasema Jofu ni nyingine mwalimu amekupa 1:49 Yohana Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Inasema Nathanaeli akajibu,
Nathanieli akajibu, Rabbi maana yake mwalimu au mlezi.
Rabbi, Wewe
Wewe Yesu
u mwana wa Mungu.
Mpe. Unasikia tena Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Aya, mpe aendelee.
Wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Safi. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu anajibu anamwambia,
kwa sababu nilikuambia,
ni kwa sababu wewe Nathanieli nilikwambia,
nilikuona chini ya mtini,
nilikuona chini ya mtini
waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Mpe. Nathanieli ameuliza Yesu kama Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Yesu anamwambia na kuona wewe Nathanieli uko chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko
haya.
Yesu alikuwa anajua kuna watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu anajua hii ni mambo kubwa, makosa makubwa, kisha anamwambia utaona mengine makubwa. Leo kuna duniani watu wanasema Yesu ni Mungu, kweli uongo?
Kweli.
Kwa hivyo hiyo ni kubwa kuliko ya kusema Yesu ni mwana wa nani? Kati ya kusema Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu, gani kubwa?
Nakupa andiko shehe.
Ngoja sijakuomba andiko, nikikuomba nipe.
Okay.
Yesu anasema utaona mambo makubwa kuliko haya.
Haya.
Kwa hivyo Yesu anajua kuna watu wanamuita mwana wa Mungu, wengine wanasema yeye ni Mungu kabisa. Endelea.
Nipatie Yohana 14.
Wacha amalize alafu akupatie Yohana 14:6. Hiyo tu, hakuna andiko lingine.
Inamalizia kwa kusema akamwambia, Amin amin nawaambia,
Ndiyo. Amin amin nawaambia,
mtaziona mbingu zikifunguka,
mtaona mbingu zimefunguka,
mtaziona mbingu zimefunguka, na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu juu ya mwana
Ndiyo. wa
wa
Adamu. Mpe. Kwa hivyo Yesu mara ya pili anajua yeye na malaika wote wanajua Yesu ni mwana wa nani?
Wa Adam.
Sio mwana wa nani?
Shehe, unanichanganya. Ngoja ni kwanza kidogo.
Na kuchanganua vizuri.
Okay.
Aha.
Nimeona jirani yangu hapa labda ananiibia. Biblia ameandika peke yake.
Aha.
Ngoja. Yohana 14:6.
Anzia moja ukitaka. Aya 6 twende.
Naanza.
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo.
Sasa uko mbele kunatoka wapi tena?
Uko mbele wapi?
Uko sijui, okay, amenisomea lakini Biblia ni mafumbo shehe wangu.
Aha.
Sasa inategemea jinsi ulivyofumbua ya kwako, na Biblia iko na maana yake.
Aha. Aha. Ndiyo.
Umenipata?
Kabisa.
Na pia Qur'ani, sio kila unavyosoma iko na vitu huko ndani nafaa uingie ili uelewe zaidi. Kweli uongo?
Ndiyo.
Sasa wewe wakati unanipatia andiko, mimi ni mchanga kwanza, sijakaa kivile.
Aha.
Okay, nikijua zaidi shehe wangu,
Ndiyo. Aha. Mtasilimu.
sio kusilimu na kuwa pastor.
Usiseme mbele ya sisi wa Somali pasta. Pasta kwetu chakula. Tutachukua mchuzi tukukule. Wewe sema. Sasa ni kweli yako Bwana Geoffrey. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo au kwa mithali, sawa eh?
Kweli kabisa.
Ilifika wakati watu walishindwa kumuelewa Yesu, wengine wakadhani Yesu ni nabii, wengine wakadhani Yesu ni Mungu, wengine wakadhani Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu alipojua hayo watu wameshindwa kunielewa, unajua alifanya nini? 16:25 Yohana. Tunamaliza na hiyo, hata siendi kwa aya nyingine. Tunamaliza na hiyo na kuja kwa ugonjwa wako wa pili. Hiyo ilikuwa corona, sasa tunakuja kwa kansa. Umesema Yesu alisulubiwa, tunaenda hata huko. Tunamharamishia kifo Yesu.
16:25 kitabu cha Yohana Mtakatifu mwenye kuandika.
Alafu sasa kitu moja Waislamu inanishangaza kwa Wakristo.
Wakristo wako na imani ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, lakini cha ajabu Mungu alishindwa kumwokoa mtoto wake, eti akaenda akauliwa. Wewe unaweza piga kofi mtoto wa OCS hapa?
Subutu.
Je, mtoto wa Mungu? Hii kwanza inawaonyesha kabisa kama unaamini Yesu alikufa, inakuonyesha kabisa kwanza huyu sio mtoto wa Mungu. Hana hiyo mpango na Mungu hana hiyo mpango wake. Yeye mtu wa kawaida. Tumpe sifa yake anayostahili kuwa ni nabii mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Swali sasa, huyu nabii mtukufu wa Mwenyezi Mungu mbona alipelekwa msalabani? Mungu anakwambia hakuna msalaba alienda. Biblia hiyo inakwambia hivyo. Twende vitu kwanza tu kwenye Mithali na kitu ambacho anasema sisi tumeshindwa kuelewa. Sikiliza Yesu anasemaje.
16:25 Yohana Mtakatifu.
Safiri baba.
Hayo nimesema nanyi kwa mithali.
Yesu anakwambia hayo niliyoyasema nimesema na nyinyi kwa mithali, kama vile ulivyosema uko sawa. Endelea.
Saa yaja ambapo
Saa inakuja ambapo mimi Yesu
sitasema nanyi tena kwa mithali,
sitasema tena kwa mithali, lakini
lakini nitawapa waziwazi habari za Baba.
Endelea.
Na siku ile mtaomba,
Na siku ile wewe Godfrey, Yesu anakwambia siku ile wewe uko hapa duniani ukiomba,
na siku ile mtaomba kwa jina langu,
na siku ile utaomba in the mighty name of Jesus. Ukiomba kwa jina la Yesu,
wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Ukiomba kwa jina la Yesu, Yesu anakwambia hiyo maombi yako siwezi fikisha kwa Baba. Mnafanya makosa. Hii sasa anaongea waziwazi, sio mafumbo tena. Endelea.
Kwa maana Baba mwenyewe
Kwa maana Baba Mungu mwenyewe
awapenda kwa kuwa nyinyi mmependa, kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi.
mnampenda. Kwa sababu tunapenda mafundisho ya Yesu na tunampenda kama nabii wetu. Yesu anasema ukiomba in the name of Jesus, hiyo maombi itatupwa kwa choo. Wewe unatakiwa muombe Mungu mwenyewe, kama vile Waislamu tunavyofanya. Huwezi kusikia Muislamu ako msikitini, aya tumalize kuomba kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko hiyo?
Hapana.
Hakuna. Sisi tunaomba kwa jina la Allah basi. Wote, hata Muhammad ni binadamu kama mimi na wewe. Tofauti yake yeye amepatiwa cheo cha kuwa nabii wa ulimwengu mzima. Yesu tofauti yake Yesu mimi na wewe ni kwamba Yesu amepewa utume kwa Banu Israeli, awe mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tofauti tu. Awacha amaliza alafu akupe.
Inamalizia kwa kusema na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Endelea.
Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni,
Safi. Nami nimekuja hapa ulimwenguni tena nitauacha ulimwengu.
tena na uache ulimwengu,
Yesu anasema nitaacha ulimwengu, sio kwamba nitakufa msalabani. Hiyo hakuna. Ndio imani yetu sisi Waislamu. Yesu aliondolewa duniani na Mungu na aliletwa na Mungu. Endelea.
na uache ulimwengu
Tena na uache ulimwengu na kwenda Endelea.
na kwenda kwa Baba. Inaendelea kusema basi wanafunzi wake wakasema,
Safi. Basi wanafunzi wote wa Yesu wakasema, tazama, sasa Yesu unasema waziwazi,
tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote.
wala huneni tena, hatumii mithali. Sasa anaongea waziwazi, watu wanaelewa. Safiri.
Sasa tumejua ya kuwa
Sasa sisi wote pamoja na Godfrey tunajua ya kwamba wafahamu safi,
wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize.
wala hakuna haja ya mtu kukuuliza kama wewe ni mwana wa Mungu ama ulikufa. Endelea.
Kwa hiyo twasadiki ya kwamba
Kwa hiyo tunasadiki ya kwamba
ulitoka kwa Mungu.
kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu alitoka kwa Mungu, Mungu ndo alimuumba akamleta duniani, kama vile mimi na wewe tumetoka kwa Mungu, alituumba akatuleta duniani. Basi mpe haya, mpe aulize swali moja.
Sawa.
Kupitia hiyo Bible yako shehe wangu, nisomee wewe peke yako, ujifunge peke yako.
Aha. Ndio
Yohana 14 anzia 7 umalizie 9.
ushaumia. Nilikuwa sitaki kwenda huko. Saa zile ulisoma 6, ulisoma 14:6 nikakuhurumia, sikuwa nataka kuchambua.
7:9, sio?
Sasa ndio ushajizika kabisa. Twende vitu sasa.
Inasema 14:7 kwa Yohana Mtakatifu, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndio. Safi.
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Tena Ndiyo.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, Yatutosha.
Yatutosha. Safi.
Yesu akamwambia, Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, Wewe usinijue Filipo?
Ndiyo. Usinijue? Mpe.
Hajamaliza.
Aendelea.
Inasema, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemuona, Aya, mpe.
Sishamaliza shehe.
Na aliyemuona Rigathi Gachagua amemuona rais. Shida iko wapi? Uongo. Ushaona serikali, ukimwona deputy ushamuona nani? Yesu amekuja duniani kufanya kazi ya Mungu. Maana yake ukikubaliana na maneno yake siku ya kiyama utamuona Mungu. Ukikataa maneno yake utamuona Mungu. Sio kwamba sasa hivi umemuona Mungu. Huwezi kumuona sasa hivi Mungu. 7:144 Qur'ani, Mungu ukimuona sasa hivi unaanguka unakufa. Unaniangalia, nitakupa miwani. Wazi hiyo ndo maana yake tu. Yaani kama vile ukienda kwa Rigathi Gachagua ofisi yake ni sawa sawa umemwona rais, kwa sababu umeenda kwa umiliki wa nchi hiyo. Kama vile ukienda kwa Yesu ama hata Musa ukakubali maneno yake, bila shaka siku ya kiyama unamuona Mungu.
Saba ngapi mwalimu?
Lakini hapa dunia 7:48 nafikiri.
Nimefika.
Mungu Musa alipomwambia Mungu anataka kumuona,
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Allah akamwambia lan tarani walakin indhur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Huwezi kumuona Mungu na hakuna aliyemuona Mungu. Ukimaliza hiyo nipigie na Yohana 10:31, Yesu mwenyewe anasema huwezi kumuona Mungu. Twende vitu.
7:144. Akasema Mwenyezi Mungu, Ewe Musa, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kusema nawe kwangu.
Ndiyo. Naam. Naam.
Basi pokea haya niliyokupa na uwe miongoni mwa wanaoshukuru.
Ndiyo.
Na tukamwandikia katika ambao,
Nenda kwenye point aya niliyoisoma.